Naibu waziri wa kilimo Antony Mavunde amesema katika kuhakikisha wakulima wa mpunga nchini wanakuwa na uhakika wa masoko, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeanzisha mpango maalum wa kukuza tasnia ya mpunga. Mavunde ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akizindua programu ya AfricaConnect ambayo inalenga kuongeza tija kwa wakulima wa zao la mpunga nchini.
Lazima kuanzia sasa mkulima wetu akiingia shambani ajue mali yake, mazao yake anayapeleka wapi. Programu hii inampa assurance mkulima kwamba ukilima mnunuzi yupo. Mnaanza na wakulima 100,000, lakini najua lengo lenu ni kuwafikia wakulima 1,000,000. Na kupitia programu hii tunaamini pia mtasaidia sana kukuza tasnia ya mpunga hapa nchini kwa kuongeza uzalishaji. Kwa mwaka 2021-2022 nchi yetu ya Tanzania imezalisha wastani wa tani 2,621,000 za mpunga.
Moja ya malengo yetu ni kubuni mbinu sahihi za kilimo ikiwemo za kidijitali zaidi, na ndiyo maana tuko hapa Dodoma leo ili kuzindua mradi programu yetu ya AfricaConnect ambayo itawasaidia wakulima hususan wa mpunga kufaidika na upatikanaji wa fedha, pembejeo bora na uhakika wa masoko, hivyo kuongeza uzalishaji nchini. Mkulima ataweza kupata mkopo kwa haraka, pembejeo bora, mbegu, mbolea na viuatilifu, lakini pia masoko ya uhakika ili kumpa mkulima wepesi wa kufanya shughuli zake.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.